Niwaambie Buchota Finest, lakini na wanayanga wote ambao mmekusanyika hapo leo, Jumapili kazi ni moja tu. Jumapili ni kuchukua pointi 3. Jumapili ni kuhakikisha tunaanza safari yetu ya kuqualify kwenda hatua ya robo fainali. Rais wa nchi ametoa ahadi ya kila goli moja atalipa shilingi milioni 5, na sisi tumemwahidi kwamba hatutamwangusha. Tutakwenda kuipambania nchi, lakini tutakwenda kuzipambania rangi za njano na kijani na nyeusi za wananchi. Kwa hiyo Jumapili hii tunawaahidi wachezaji wetu, nao wametuahidi vile vile kwamba wanakwenda kufanya kazi iliyotukuka, kazi ya kuwapa furaha wananchi. Kwa hiyo wananchi tuje kwa wingi, tujiandae kupokea furaha na ushindi utakaopatikana Jumapili katika uwanja wa Mkapa. Swali la mama wa Yanga, nikuhakikishie, Feisal ni mchezaji halali wa Yanga na viongozi wenu wanafanya kazi usiku na mchana kuhusiana na jambo hili kuhakikisha linamaliza vizuri kwa maslahi ya pande zote mbili, maslahi ya Feisal na maslahi ya Yanga. Na tunaamini pia hata yeye mwenyewe Feisal bado anaipenda Yanga na anatamani kuendelea kuichezea timu yake ya Yanga na atakuja kuichezea timu yake ya Yanga. Muwe na amani kabisa wananchi. Nadhani maswali hayo mawili nimeyajibu kama yalivyoulizwa na wananchi wetu, na niwatoe hofu, uongozi wenu unafanya kazi muda wote, uongozi wenu unasikia yale yote ambayo mnayasema huko kwa ajili ya kuijenga klabu yetu, na tunayapokea, na tuwahakikishie tutafika mbali katika mashindano haya ya kimataifa kwa msimu huu. Niwatakie kila la heri leo katika hamasa ya hapo Mbagala Zakhem. Tuendelee kuwahamasisha wananchi waje kwa wingi uwanjani, lakini pia wananchi tuhakikishe tuna kadi zetu za wanachama za klabu yetu ya Yanga. Kila la heri na mchana mwema.